Ili kuweka urahisi katika ufugaji wa kuku, lazima utenge eneo kwa ajili ya kuku wagonjwa, ili wanapopata maradhi unawaweka katika eneo hilo. Sio vizuri sana kuchanganya. Ukichanganya kuku wagonjwa na wazima, matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana. Unaweza ukaambukiza na kuku wengine ambao walikuwa hawajadhurika na ule ugonjwa. Kufanya hivyo unatengeneza, mimi naita hospitali ndogo, kwa sababu kutengeneza hospitali ndogo inakusaidia wewe wakati unawatibu wale kuku wako ujue maendeleo yao, pia wasiweze kuwaathiri na kuku wengine.
Kwangu mimi ni hospitali ndogo kama unavyoona hivi. Hawa ni kuku wangu wadogo ambao nimeona tayari wameshaanza kuweka dalili fulani ya magonjwa. Nimeamua kuwatenga na kuweka kando kabisa na kuku wengine. Hivi ndivyo wanavyokwenda. Kitu kubwa cha kuzingatia ni kuhakikisha wanapata chakula kwa wakati na maji ya kutosha, kwa sababu wanapokuwa eneo kama hili mara nyingi wanakuwa lazima watakuwa wamewapa dawa au chanjo. Kama watakuwa wamewapa chanjo au dawa, ina maana miili yao itakuwa na uhitaji mkubwa sana wa maji. Then itakuwa rahisi kwa wao kupona kwa haraka kama utakuwa unawapa maji mara kwa mara na chakula cha kutosha. Kisha chakula kinakuwa kina vitamini ya kutosha na maji ya kutosha. Hii itasaidia sana katika uponaji wa kuku wako kwa haraka. Akishampona vizuri kabisa ndio unachanganya na kuku wengine.